Care Dispensary ni kituo bora kinachotoa huduma za afya kwa weledi mkubwa mjini Tunduma.
Nitawasili sasa Tutapisha vijana watoe mwili waingize hapo ndani. Niombe. Yes.
Yes. Niombe kwa heshima kubwa sasa, mwili unaingia hapo ndani. Mwili unaingia hapo ndani. Lakini nitaomba dereva wangu gari ya matangazo, weka namna gani gari inakaa vizuri hapa. Yes. Sawa. Tegeza kabisa. Yes. Asante sana pia. Yes. Nitaomba vikundi vyote ambavyo viko hapa, tuko na mtendaji wetu yuko hapa, naomba vile vikundi vyote.
Nitakuwa salama nahitaji mguso wako, nitakuwa salama. Yes. Asante sana pia. Asante sana DJ wangu. Yes. Niombe wale wote viongozi wa vikundi mbalimbali, sogeza juu kidogo hapa. Yes. Naomba wale wote wenye vikundi mbalimbali, niliposimama MC hapa, karibu na gari ya matangazo. Zito na wenye imani tunaamini ipo siku tutaonana na mpendo wetu baba yetu mzee wetu Naftali Sanga. Alikuwa ni kipenzi cha watu, alikuwa ni mshauri, alicheka na kila mtu, lakini leo baba yetu amelala. Ibada takatifu imefanyika pale nyumbani ambapo watumishi wa Mungu kutoka kanisa la Moraviani pale Sogea wameifanya ibada hiyo wakimwaga mzee wetu Naftali Sanga, na hivi tunaelekea pale ambapo baba yetu kule Ianda kijiji ambako baba yetu ameandaliwa nyumba yake ya milele. Hakika amevipiga vita vilivyo vizuri vya imani na mwendo ameumaliza. Hakika pumzike kwa amani baba yetu kipenzi chetu mzee wetu Naftali Sanga. Hakika baba yetu umetuumiza, tulitamani tuendelee kuwa na wewe, lakini leo hii baba yetu umelala. Mshauri wetu, hakika yale mazuri ambayo umefanya baba yetu hakika itakumbukwa milele na milele. Hakika msafara huu umetoka pale Tazara kwa mzee wetu Naftali Sanga, na hivyo unaelekea kule ambako baba yetu anakwenda kupumzishwa. Hakika baba yetu tulimpenda, kipenzi chetu, rafiki yetu. Hakika maandiko yaendelea kutukumbusha mimi na wewe tulio hai, eli wafu wafao katika Bwana tangu sasa wakapata. Naftali amemaliza mwendo wake wa hapa duniani, amekwenda kupumzika. Familia ndugu zetu wakina Sanga wako kwenye kipindi kizito, wako kwenye machozi mazito. Mshauri wao, rafiki yao ameondoka, walicheka naye ameondoka. Barabara hii wakati wa uhai wake alipita akiwa anarudi nyumbani kwake Tazara, Leo hii anapita akiwa amebebwa, nyuma yake maelfu ya watu, mamia ya watu yakiwa yanamsindikiza baba yetu kipenzi, mzee wetu Naftali Sanga. Hakika baba yetu, nenda, tutakukumbuka kwa mengi ambayo umeyafanya baba yetu, mzee wetu Naftali Sanga.
Taratibu, taratibu. Tulia, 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 tulia. Naomba mkutane maelekezo awe mmoja, wakupewa maelekezo awe mmoja.
Sogeza hivi, sogeza hivi.
Naomba usiweze kamba. Kwa barabara kabisa. Pole sana mama.
Sogea, sio nenda. Sio nenda.
Naomba wake za marehemu wanainuliwa. Yes. Naomba watoto wa marehemu, watoto wa marehemu naomba wanakuja. Wa kike na wa kiume naomba wanasogea hapa. Wa kiume wanaanzia, watafata wa kike. Wa kike na wenyewe wanasogea, wa kiume mnaanzia kwenda kuweka pale. Yes. Pole sana. Naomba wakamwana wa marehemu, naomba wanainuka. Wakamwana wa marehemu naomba wanainuka. Wakamwana wa marehemu naomba wanainuka. Baada ya wakamwana, wajukuu na wenyewe wanasogea, tusikae mbali.
Mjukuu ni mtoto, sio mjukuu, ni mtoto. Leo ni mtoto.
Watoto wa kike wa marehemu wanaweka hapo, wakamwana wanafata. Naomba kama kuna kaka au dada wa marehemu, manake wadogo zake marehemu pia na kaka zake, naomba na sisi tunasogea. Wadogo wa marehemu na kaka zake marehemu wanasogea wakiongozana na mashemeji pamoja na wajomba. Wajukuu msogee, wajukuu. Wape wajukuu wa marehemu, wape wajukuu. Mkubwa aje ashike huko mbele, mkubwa wa kuwaongoza. Yes. Yes. Naomba nyie wakubwa mje mshikaniane ili ua. Wakubwa njoni mshikaniane huku. Wakubwa naomba mje mshikaniane huku kwa pamoja. Wajukuu wa marehemu lakini wakiongozwa na wadogo. Wakati wajukuu wanapeleka wadogo kaka zake, naomba na sisi tunakuja. Na kama ni shemeji unakuja. Twende na muda. Yes. Naomba mjomba marehemu anakuja. Shangazi na watoto wao, mashangazi na watoto wao, naomba na sisi tunakuja.
Mama huku mama. Huku mama njoo huku. Ni miguuni kichwani huku.
Shangazi watoto wadogo zake na marehemu tunakuja. Shangazi wadogo zake wa marehemu naomba tunakuja. Tufanye haraka, hali ya hewa imechange. Naomba tufanye haraka. Niliowaita shangazi watoto wadogo zake marehemu naomba tunakuja. Baada ya hapo wafuate wawakilishi wa serikali Chuma pamoja na mwenyekiti mwenyeji pamoja na mwenyekiti wa pale Tunduma, naomba tunakuja huku kuchukua mataji. Mwenyekiti mwenyeji pamoja na mwenyekiti wa pale Tunduma pamoja na diwani, naomba tunakuja kuchukua. Naomba tunakuja kuchukua chapuchapu.
Sasa choma huku mzee wangu.
Mwenyekiti mwenyeji, mwenyekiti wa eneo hili mwenyeji.
Asante baba. Hapa mzee wangu. Weka nyuma huku.
Yes.
Huku mzee wangu.
Naomba wafuate wachungaji, watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Msebenzo, naomba sogea uje uweke ua pamoja na mchungaji kuja. Lakini wajiandae kikundi cha marehemu, kikundi cha marehemu tufanye haraka, hali ya hewa imechange. Yes, madereva tunageuza magari. Naomba kikundi cha marehemu. Pia majirani na sisi tujiandae. Majirani pale alipokuwa naishi marehemu, majirani tunakuja. Kikundi cha marehemu ambao ni wafanyabiashara kutoka pale Vwawa na Tunduma, tunakuja. Tunakuja wafanyabiashara. Rafiki wa karibu chukua taji pale, rafiki wa karibu wa marehemu, rafiki yake wa marehemu wa karibu chukua taji pale. Yes. Mtumishi wa Mungu Msebenzo, watumishi walihesabiwa watatu na mlikuwa watatu, bado mmoja la mchungaji hapa. Yes. Naomba waliotuandalia nyumba ya marehemu, naomba wasogee hapa kwa ajili ya kupewa taji kwa umoja wao. Waliona nyumba ya pili. Yes, mkrisha mchungaji. Yes, naomba wanaume family mmoja. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni na msiba. Tunashukuru kwa kufika salama kumsindikiza baba yetu hapa. Leo anapumzika kwenye nyumba yake ya milele. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wote tuliotoka Tunduma, tunaporudi Tunduma tuhakikishe hakuna mtu ambaye anabaki, kwa maana gari kumwacha eneo la tukio. Kwa hiyo niwaombe turudi pamoja, twende taratibu, tukaendelee kuomboleza. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki.
Samahani kidogo nilikuwa nimesahau. Ndugu zangu, tukitoka hapa tunarudi Tunduma, pale nyumbani msiba unaendelea. Karibuni.
Historia fupi ya mpendwa wetu Naftali Spector Sanga. Msomaji wenu naitwa Eric Chapakazi Sanga. Jina kama nilivyolitambulisha, kazaliwa mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 1961. Ana elimu ya msingi, kazi alikuwa akijihusisha na biashara. Ndoa, ameacha wajane wawili, watoto 10, wajukuu 15. Maradhi. Mzee Naftali Spector Sanga alianza kuugua mnamo tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2025 na mnamo tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2025 alipelekwa kutibiwa katika hospitali ya Consolata Ikonda na kulazwa huko kwa maradhi ya shinikizo la damu pamoja na sukari. Hivyo vilipelekea mzee Naftali Spector Sanga kufeli kwa moyo pamoja na figo. Kifo mnamo tarehe 4 Mwezi wa kwanza majira ya saa 7 usiku mpendwa wetu Naftali Inspector Sanga akaaga dunia katika hospitali ya Consolata Ikonda, na sababu ya kifo cha mzee wetu ni figo kufeli pamoja na moyo. Sehemu ya shukrani, tunatoa shukrani za dhati kwa wanafamilia wote kwa kuungana na kumsaidia mzee wetu katika matibabu yake. Pili, tunashukuru kliniki ya moyo aliyokuwa akihudhuria mzee wetu ya Makenza iliyopo Mbeya kwa ajili ya matibabu aliyokuwa akimpa. Tatu, shukrani tunazipeleka pekee kwa hospitali ya Ikonda iliyokuwa ikimsaidia mzee kimatibabu. Mwisho, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Poleni sana wapendwa.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya na wakati huu, tunasema asante kwa ajili ya hitimisho. Baba, tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema kwetu, umetufanikisha mpaka sasa, wewe ni Ebeneza. Tunaenda kuianza safari tena. Roho Mtakatifu, tunaomba tulinde, tupiganie pale ulipotutoa ukaturudishe tena, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunajikabidhi wote mikononi mwako Yesu, tupe hekima hata kuendesha msiba, kwa jina la Yesu wa Nazareti, amen.
Hope Health Care Dispensary ni kituo bora kinachotoa huduma za afya kwa weledi mkubwa mjini Tunduma. Kinatoa huduma za dawa na kimaabara kwa wagonjwa wa nje. Tunapokea wenye bima na wasio na bima. Pia kuna huduma ya mama, baba na mtoto, yani RCH. Kituo chetu kina duka kubwa la dawa maarufu kwa Dr. Mnyone kwa wagonjwa mbalimbali. Tunatoa huduma muda wote wa siku 7 za wiki. Tunapatikana Kisimani, katikati ya mji wa Tunduma, mtaa wa Tukuyu, barabara ya Riamba. Ili kupata maelezo piga simu namba 074 884 127 au fuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram Hope Dispensary. Nyote mnakaribishwa.